Daktari wa mpira Khalid Aucho. Nipo kwenye group la wachezaji hapa. Wachezaji wenyewe wa Young Africans wamepigwa na butwa. Khalid Aucho amekosa tuzo tena. Unajua sio amekosa tuzo tena, maana yake ni mfululizo. Kwa hiyo nimepokea message nyingi sana za wanachama na mashabiki wa Yanga wakiorganize tuzo maalum ya mashabiki kwenda kwa Khalid Aucho. Kwa hiyo Jumapili kwenye kilele cha wiki ya wananchi, ule muda wa warm up, Khalid Aucho tutamkabidhi tuzo yake, tuzo ya mashabiki kwa kumchagua kuwa mchezaji bora mashabiki. Ana deserve kupata tuzo kwa kazi nzuri ameifanya kwa kikosi chetu cha Young Africans. Kwa hiyo tutampa tuzo yake Khalid Aucho ambayo imeandaliwa na mashabiki wa Young Africans. Kuhusu maandalizi, kila kitu kiko sawa, mambo yanakwenda vizuri. Mpaka sasa hivi ninavyozungumza na nyie, 90% ya tiketi zote zimeshanunuliwa, bado 10% tu. Kwa hiyo tuna matarajio makubwa siku ya kesho tutakuwa tumemaliza tiketi zote. Na tiketi zote ambazo kesho tutazimaliza ni tiketi za mtu mmoja mmoja. Sio mtu mmoja ananunua tiketi 2000 alafu anakwenda duka lake pale Kariakoo anasema ukinunua simu hapa unapata na tiketi, ukinunua sijui kiredio unapata na tiketi. Sisi tiketi zetu zote ni wa mashabiki, wanachama na wapenzi wa Yanga wamezinunua na zinakwenda kumalizika. Kwa hiyo kesho tunaamini inshallah tiketi nyingi zilizobakia ni tiketi za jukwaa la machungwa. Kesho zinakwenda kumalizika inshallah, tunakwenda kupiga sold out ya ukweli ambayo haina janja janja. Baada ya hapo siku ya Jumamosi tunakwenda kunywa supu.
Hadi hapa kwenye supu utanijibia na hili. Watu wengi wameonekana kwamba mashabiki wa Yanga wanapenda kunywa supu bila kununua tiketi.
Supu,
Nunua tiketi ya
asili ya supu. Hii muielewe vizuri ndugu zangu waandishi wa habari. Asili ya Yanga kunywa supu ilianzia baada ya sisi kumshona mtu goli 5. Tulimshona mai wetu goli 5 ndio tukaenda kumnywea supu. Kwa hiyo ukiona mtu anapiga piga kelele na supu, ujue kamisi mtu wake, na tumwambie hatuko mbali, tutakutana tarehe 8. Simenielewa eh? Tutakutana tarehe 8 kwa sababu hizi kelele ya supu zimekuwa nyingi.
Wanasema supu.
Yes, watu wana hamu na supu.
Wanasema kwamba wananchi kunywa supu safi, lakini
Ndio nawaambia, ukiona mtu anaulizia ulizia kuhusu supu, ujue kamisi mtu wake, kwa sababu sisi supu Yanga tuliianzia baada ya kumshona mai wetu goli 5. Kwa hiyo kama katumisi na anatuongelea, mwambie tarehe 8 haiko mbali. Tutakutana tarehe 9 inshallah, supu nyingine itanyweka. Lakini Jumamosi kuna supu tena pale makao makuu. Yaani Yanga na supu ni dam dam, hatuwezi kuacha. Ilianzia kwenye mkono Tabulele na itaendelea mpaka hapo ng'ombe wote wakamalizika Tanzania. Yaani ng'ombe wote wakiisha ndio tutaanza kufikiria kama tutoe kwenye ng'ombe tuende kwenye mbuzi, mbuzi tuende kwenye kuku, tutakula supu mpaka yani hatuwezi kuacha hili. Bado sana kwenye supu. Kwa hiyo kama wanaumia waambie ndo kwanza wametuhamasisha. Jumamosi tena. Na nyie wote waandishi mlioshiriki mtakuwa na mabakuli yenu maalum Jumamosi. Wote ya moto moto na pilipili mtapewa pale. Mnywe na nyie. Tutafikia hasa tupo kwenye nyama ya ng'ombe. Tutafikia kwenye utumbo, tutawapa na nyie waandishi mnywe sasa. Manake naona na nyie jambo la supu wakati makoro na nyie mkaumia nao. Kwa hiyo na nyie tutawagea bakuli yenu Jumamosi mnywe mwenjoy. Diego pia yupo eh. Una bakuli lako, au mwili mkubwa huo, upate bakuli lako pale la supu. Jamani, nataka nikapumzike, maswali yameisha.
Mgeni.
Mgeni yupo. Halima njoo.
Mgeni anabaya tualima.
Anaitwa Bi Halima, jina hilo.
Njoo, njoo Halima. Sasa funika mali za mwenyekiti. Salim.
Salama salama.
Salama.
Kwema, alhamdulillah.
Wewe ndo mgeni wa bwana Semaji. Unamjua vizuri lakini
Atanijulia ndani.
Unajisikiaje kuwa katika na mwenyekiti wa wasemaji?
Muhimu kwanza amechukua risk, atanijulia ndani.
Najisikia faraja.
Tafadhali.
pengine neno lake alokuambia siku ya leo hapa.
Kwa nini umemchagua Semaji?
Hapana, hapana. Ashaanza kama ashaanza kanichagua kuja na
Kwa nini umemchagua Semaji? Wale amekuchagua wewe ukaja naye.
Unaweza kulijibu hilo? Liache.
Hauwezi.
Hawezi. Tuondoke Halima.
Sasa Semaji hata anavaa miwani.
Eh? Namrudisha kwao.
Ama sasa umefeli.
Jamani, sio kweli.
Namrudisha kwao. Golikipa katoka beki kulia yao. Kati wawili Yanga. Kushoto ndio tumaini pekee la sold out yao. Kutoka mtu mmoja huko. Kote hamna tena mtu. Humu.
Ndani kahudhuria mtu mmoja tu wa Makolo, mmoja tu, Captain Mohamed Hussein, mchezaji namheshimu sana. Yaani katika wachezaji na waheshimu Tanzania ni Mohamed Hussein Tshabalala. Amekuja na suti nzuri kweli kweli leo kuchukulia tuzo ya kikosi bora cha msimu, beki ya kushoto. Kwa hiyo msimu zungumza tu yeye. Aidha.